Hapa tupo jijini Mwanza. Historia imesimikwa hapa chini ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wengi tunapenda kumuita mzee wa vitendo, ama hakika ni vitendo kweli kweli. Hapa ni ujenzi wa meli mpya na ya kisasa kabisa, meli ambayo inatazamiwa kwenda kuleta mapinduzi ndani ya Ziwa Victoria katika sekta ya usafirishaji wa majini. Meli hii ina ukubwa urefu wa mita 90, bado kidogo tu ifikie sawa na kiwanja cha mpira. Lakini pia ina kimo cha mita 10.9, yani ni sawa na ghorofa 3 kwenda juu. Meli hii inatazamiwa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Meli hii ujenzi wake umegharimu fedha zaidi ya bilioni 89.7. Lakini ukiachilia meli hii kuna ujenzi wa cherezo ambacho kimegharimu fedha bilioni 36, na inaarifiwa cherezo hiki tayari ujenzi wake umekamilika kwa 100%, na sasa kipo katika hatua majaribio, na unashuhudia majaribio imebebwa meli ya MV Serengeti. Wenyewe wanasema majaribio yanakwenda si haba. Unajua bilioni 153 zimetumika hapa, ukiachilia mbali ujenzi wa meli mpya, ukiachilia mbali cherezo, lakini pia kuna ukarabati wa meli mbili kubwa umefanyika hapa. Ukarabati wa meli ya MV Victoria na meli ya MV Butiama. Kwa mbali unashuhudia zenyewe nazo zimekamilika kwa 100% kabisa. Huyo ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Matumaini, utakumbuka matumaini yalisalia kwa wakazi, hususan wasafiri wanaotoka Mwanza kuelekea Bukoba. Yalisalia kwa meli ya MV Victoria. Meli ya MV Victoria ilisimama kwa takriban miaka 6, ikafisha matumaini hayo kwa Watanzania. Lakini sasa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndani ya kipindi cha miaka 4 ukarabati tunashuhudia umetimia kwa meli zote mbili, na sasa kutoka katika meli nzee na kuwa meli za kisasa, meli ambazo zimerekebishwa umbo na pia zikasimikwa mitambo ya kisasa. Meli hizi ukarabati wake umegharimu bilioni 27.6 fedha za Watanzania. Huyu ni Rais Dr. John Pombe Magufuli, na sasa hivi zipo tayari kusubiri hatua za kuanza safari. Haya yote yametamalaki katika serikali ya awamu ya 5. Wote tunashuhudia, mwenye macho haambiwi ona. Niseme tu Watanzania, zaidi ya bilioni 110 tayari zimeshatolewa na serikali ya awamu ya 5. Kilichosalia sisi ndio tunaowadai wakandarasi, kazi zetu zikamilike. Kama Watanzania wasiposema, kama wana Mwanza wasiposema, na kama wana Kagera hawatasema, basi huenda majabari na milima ya jiji la Mwanza pamoja na Ziwa Victoria vitazungumza. Kweli utasalia pale pale. Mimi naitwa Sudi Shabani, mzalendo, lakini tuungane na mwenzetu Beni Mwanantala. Yeye yuko jijini Dar es Salaam katika mradi wa reli ya kisasa. Tuambie Beni Mwanantala, huko hali ikoje?
Asante sana mwenzangu Sudi Shabani kutoka hapo Mwanza. Tumeona namna ambavyo meli zinaendelea kutengenezwa na zinakuja kwa kasi sana katika ziwa Victoria. Sasa mtazamaji na Mtanzania mwenzangu, John Pombe Magufuli hajaishia hapo Mwanza, njoo Dar es Salaam. Hapa nilipo nipo katika eneo ambapo panaanziwa kujengwa reli ya kisasa ya standard gauge. Nipo juu ya daraja. Daraja hili mtazamaji lina urefu wa kilomita 2.5, lakini pembeni tu unaona kuna station ya kisasa, station ambayo mtazamaji, abiria watakuwa wakiingia ndani na kupanda hadi ghorofa ya pili na kuingia kwenye treni zetu. Huyu ndio John Pombe Magufuli. Aliahidi mwaka 2015 kwamba nitajenga reli ya kisasa na kweli ameijenga. Reli hii mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, ina urefu wa kilomita 300 kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro, na kutoka Morogoro kwenda Makutupora mkoani Singida ni zaidi ya kilomita 420. Hivyo zaidi ya shilingi trilioni 7 fedha za Watanzania Rais Magufuli ameziweka hapa.
Hivi ninavyokuambia, Watanzania zaidi ya 14,000 wamepata ajira. Hapana shaka Dr. John Pombe Magufuli anapaswa kuvuliwa kofia. Huyu ni shujaa katika taifa letu. Yawezekana ukawa bado hujanielewa. Njoo. Ndiyo, yawezekana ukawa bado hujanielewa. Tukiachana na jengo hili la stesheni lenye ukubwa wa square mita 13,800, tuna stesheni nyingi mbalimbali ambazo zipo katikati ya kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Tuna stesheni ya Pugu, tuna stesheni ya Soga, tuna stesheni ya Ruvu, tuna stesheni ya Ngerengere na tuna stesheni ya Morogoro. Zote hizi mtazamaji, zipo ukingoni kukamilika. Huyu ni nani? Ni Dr. John Pombe Magufuli, mzalendo. Aliahidi mwaka 2015 na huu ndio utekelezaji wake.
Ili Watanzania wa hali ya chini waweze kufaidi na nchi yao na uhuru wao na maendeleo yao bila kuangalia itikadi ya vyama vyao.
Kama amefanya hivi ndani ya miaka 5, miaka 10 atafanyaje? Nikukumbushe tu, tupo zaidi ya asilimia 80 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Mwaka huu kabla hujaisha, tunapanda treni ya kwanza ya kutumia umeme. Mtazamaji, sina la ziada, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mzalendo mwenzangu Sudi Shabani kutoka Mwanza, ambapo amekuonesha meli, mimi ni Beni Mwanantala kwenye Standard Gauge. John Pombe Magufuli tena 2020. Saluti wazalendo.